Ndiyo, nililala naye. Unataka kusikia hivyo si ndio? Nililala na Matthew na sijutii hilo. Hey, ilikuwa ngumu kumeza kishenzi. Kila mtu alichoka pale. Tukiwa na hasira tujitahidi kutofanya maamuzi ya hasira zetu, sawa eh? Kila mtu alikuwa pale alifahamu mchongo mzima kuwa Dima amelala na Matthew. Lakini jambo la ajabu sasa, eti Sister Moni akafanya kama hajakwazika. Akasema jamani, huu ni muda wa keki, wote tukate keki kwa furaha kabisa. Kila mtu akawa anamshangaa tu, akawaomba wapige na picha na nini. Kweli bana, hata mume wake alipofika, Moni aliendelea kumjali kama kawaida, anamtunza na kumjali, hakuonesha hali yoyote kwamba ana hasira wala nini. Mwanamke huyu ana moyo mgumu sana ese. Hebu niambie, ungekuwa wewe ungeweza kufanya kitu kama hichi? Picha zikapigwa na nini, kila mmoja hakumuelewa kabisa. Hivi ni aina gani ya mwanamke kama huyu? Huku nje sasa, Dima aliondoka na hakutaka kabisa kubaki na Harrison. Baada ya watu kuondoka na nini, sasa ndo tunamwona Sister Moni jinsi lile jambo lilivyomuumiza. Matthew akaingia ndani. Moni akasema unaweza kukaa mpaka wageni watakapoondoka. Wakishatawanyika tu, basi naomba na wewe uondoke. Genge. Paki begi zako kisha ondoka nyumbani kwangu, sawa? Mchizi akataka kujitetea lakini Moni akamsisitiza kwamba ni lazima ataondoka tu. Hey, mbona kuondoka kwanza? Kwa hiyo mchizi alikuwa anaishi chini ya mali za mwanamke. He bwana. Mchizi alirejea kwenye ile apartment yake ya mchongo, yani ya maficho. Ghafla Dima akaingia. Akasema kwamba jamani, Matthew uko hapa tayari? Si akajua sasa hapa mambo fresh kabisa, eh? Wataishi pamoja ikiwezekana hata ndoa. Mchizi akavuta simu kwanza akapiga. Njoo yuko hapa tayari amefika. Dima akauliza, nani huyo unampigia? Mchizi akasema ni mzee mwenye nyumba. Vipi kwani? Kuna kitu kimeharibika? Akasema ni kwa ushahidi tu. Ushahidi? Ushahidi gani? Mchizi kimya. Pale pale mlango ukagongwa, mchizi akaenda kufungua. Dima akawa haelewi sasa kitu gani kinaendelea. Akauliza Matthew, nini kinaendelea hapa? Mchizi akasema kwamba unapaswa kuondoka hapa. Umesemaje? Akasema ulipaswa ukae hapa kwa muda tu mpaka pale mambo yako atakapokuwa sawa wewe na mume wako. Bado akawa haelewi vitu gani wanamueleza. Akauliza unanifukuza au? Ni muda wako wa kuondoka, sio kwamba nakufukuza. Akauliza niende wapi sasa? Niende wapi? Nirejee kwa Harrison, si ndio? Hey, ngoma ikawa ngumu mzee. Akasema kwa hiyo ni rahisi hivyo tu, umenitumia na umemaliza tayari. Mchizi akasema usiseme kama hivyo, mimi sio mtu mbaya kwako. Tulifanya kwa bahati mbaya na wote tulishirikiana katika hili. Ugumu ukawa bado ni kwamba Dima hakuelewa chochote kwamba mchizi katimuliwa kule kwake. Mchizi akasepa. Jamani, tafadhali tuweni makini sana tukiwa tunaamua vitu vyetu wakati wa hasira. Si mnamuona Dima haeleweki, huku amekataliwa, haelewi ataenda wapi. Sasa baada ya ile issue yote kutokea, kuna marafiki wa Sister Moni wakaja pale mzee. Wadada wako moto kishenzi. Na lengo lao tu wamekuja kwenye party anniversary. Lakini sisi wote tunafahamu kwamba anniversary imeshaisha. Kwanza unaambiwa wametoka Abuja na hapa ni mjini Lagos. Walipoingia ndani hawakumuona Sister Moni, wakabaki tu wanashangaa, kwani party imeisha au? Mbona hatuoni sherehe zozote, watu hawapo na nini? Sasa hawaelewi mchongo mzima uliotokea pale. Moni akafika, wakakumbatiana na nini, bashasha mingi kishenzi ise. Lakini lile kumbato la pili likawa la moto sana. Sister Moni akuchomoa. Wakashangaa analia tu, amemkumbatia rafiki yake, amemkumbatia, anatoa machozi kishenzi. Wakauliza nini shida sasa? Moni alilia kwa muda mrefu pasipo kuongea chochote. Ikabidi wakae chini ili wazungumze vizuri. Walipomuuliza shida ni nini, Moni hakuweza kuongea chochote. Akasema tu kwa sasa siwezi kutamka lolote, kwa hiyo naombeni nafasi ya kutulia tu. Ila akawashukuru kwa ujio wao na nini, na akafurahi tu kwa sababu wako hapa. Akasema kwamba Enita atawaandalia vyumba vya kulala, sawa? Kisha akaondoka zake. Wakabaki hawaelewi. Kwanza sherehe hakuna, party haipo, vipi tena? Enita alikuwa anapita pale, wakamuita, wakamuuliza nini kimetokea. Enita akawatazama tu. Tuachane na huko. Dima naye alikuja mpaka kanisani mazee. Ikabidi aongee na mlinzi angalau alale hapa hata kwa usiku tu. Mchizi akauliza kwani leo kuna mkesha? Akasema hakuna mkesha, ni mimi tu nataka kulala hapo usiku wa leo. Akauliza hakuna tatizo lolote? Akasema hakuna bana, hamna issue yoyote. Mchizi akasema haina shida, nimekuelewa, ila nitakachokusaidia tu nipe hivi vitu vyako kwanza, hii ni kwa ajili ya usalama zaidi. Dima akaondoka. Ila mchizi akavuta simu moja kwa moja akampigia pasta na akamueleza mchongo mzima. Sasa huku Dima analia tu, yuko ndani anagalagala peke yake. Hana cha kujifunika, hana godoro wala nini, amelala kwenye sakafu. Analia tu, anajutia. Ni kweli kabisa Harrison amemfanyia kitendo kibaya, lakini shida imekuja kwenye maamuzi yake ya mwisho. Huko kwa Matthew naye ngoma bado ngumu mazee, haelewi atafanya nini. Baadaye pasta alikuja kanisani na kumchukua Dima, akampeleka mpaka nyumbani kwake. Haya bwana, hapa sasa movie ndio inazidi kunoga tu. Matthew aligongewa mlango. Alipofungua alikuwa ni bwana Harrison. Mchizi bado anamtaka tu mke wake. Akaingia kumtafuta. Alitafuta sana chooni, jikoni, kote, lakini wapi hakumuona mke wake. Akauliza, ehe, umeridhika sasa? Mchizi ikabidi aondoke tu, lakini akarudi.
Ni wanaume kama nyie mnafanya sisi wanaume wazuri tuonekane wabaya. Kama mke wako hakuridhishi, kwa nini sasa mkeo angeridhika na wewe, kwa nini angekuja kwangu? Kikawaka tena mzee, kikahappen, ni vurugu tu. Kivumbi kilikuwa ni kingi pale, wakakunjana pale. Unaleta ujinga na mimi mwenyewe nimevurugwa hapa kishenzi. Akataka amweke kiganja lakini akamwacha. Mchizi akaendelea kuchonga maneno mengi, akawekwa banzi. Pale pale akakauka. Mchizi akasepa. Eti amezima. Haya bana, wote waliamka wakamtia moyo na nini. Sister Moni aliyomkuta ni mengi sana eh. Wakamkumbatia kwa pamoja, inaonekana waliambiwa mchongo mzima na Enita eh. Na hapo alipo washafahamu mkasa mzima. Kwa mchungaji nako alimweleza mke wake na ameona ni vyema aje aishi hapa kuliko kukaa kanisani tu kwa akateseka. Mke hakuwa na noma, alikubali pia. Mchongo ukaja sasa ni kwamba kwa hali iliyotokea, je, ni nani amekosea na nani yuko sahihi? Ila kosa kubwa likaonekana liko kwa Dima. Lakini sina maana kuwa Harrison yuko sahihi. Lakini mpenzi, hata sielewi bado, hata kama ningekuwa mimi ningekuwa ni kivumbi. Akasema, kumbe pia ungeniadhibu eh? Kama ningekufanyia hivyo ungenifanyia kama alivyofanyia mwenzako. Wakacheka tu pale, alikuwa ni matani hapa na pale na nini, si unajua wanandoa. Ukiwatazama hao wazee bila shaka watakuwa na miaka 50 hivi kupanda juu, lakini bado wako pamoja, furaha, utani, lile vibe la mahusiano kama kawaida. Gen Z tuna jambo la kujifunza sana hapa. Sio miezi miwili tu mwenzangu ushachoka kishenzi, hautaki hata kumuona mwenzako. Mchizi ndo anaamka sasa. Lile banzi la jana usiku limempa usingizi mkali sana. Akauliza, unampenda? Matthew akasema ilikuwa ni mistake tu. Akaamka vizuri akamwangalia. Unasema ni mistake? Ndoa yangu imeharibika afu unaniambia kuwa mmefanya mistake. Lakini akasema kwamba labda itakuwa nakupenda kabisa. Mchizi naye akamwambia, najua nimechelewa kuomba msamaha, lakini mwanangu naomba unisamee sana. Mjuba akamkata jicho hilo, kisha akaona hapa hamna jipya, hakuna cha kugundua. Akanyanyuka na maumivu yake ya usiku mzima, kisha kaondoka zake. Noma sana hii. Hapa tunamwona Enita akiwa analia na Sister Moni aliligundua lile. Alimsogelea kisha akamwambia kwamba ulipaswa kuondoka na ukapumzike sasa asubuhi, lakini kwa nini bado uko hapa? Ulipaswa wewe umeshaenda kupumzika eh? Enita akavunga tu akamuuliza labda unahitaji chochote madam nikusaidie. Akauliza una shida gani wewe? Akasema hakuna. Au wewe ndo una tatizo? Lakini niliona ulikuwa unalia, si ndio? Akamsisitiza tena na tena, lakini Enita akasema hamna kitu. Akaulizwa Caleb yuko wapi? Mchumba wake sasa. Hapa ndio akaanza kulia, alibubujika kishenzi. Akasema ameniacha, amesema anataka tuachane. He, mbona kivumbi? Mbona kila mahusiano anataka kuvunjika humu ndani?
Na sio anataka kuvunjika, yote yameshavunjika.
Huku kwa Dima aliendelea kupitia wakati mgumu sana, na ikumbukwe yuko kwa pasta kwa sasa. Baadaye mke wa pasta alimuita kidogo wazungumze na nini, akasema kwa chochote kilichotokea kwako, kama unahitaji mtu wa kuongea naye, nadhani unaelewa niko hapa, sawa eh? Dima akasema naelewa. Akamfariji pale tu, lakini Dima bado akawa hayuko sawa. Mlango ukagongwa, mama mchungaji akaenda kufungua. Kuna baadhi ya waamini wa kanisa hili walikuwa wamefika pale kwa mchungaji, wakamsalimia Dima, lakini Dima akatoka, hakutaka mazoea. Dima alipotoka tu mchizi akauliza, mama, Dima amefuata kitu ndani au? Akasema hapana, tutakuwa naye hapa kwa muda tu kidogo, kwa siku chache. Ikawa ni kigugumizi kwao. Mama mchungaji akauliza kwa nini mko hivyo, kuna nini? Wakaendelea kujikanyaga tu bila kukoma. Akasema kwamba mbona siwaelewi sasa, kuna nini? Yule mchizi mmoja akasema Mtume Paulo mwenyewe alisema kwamba tunapaswa kuwafukuza wale wa dhambi wa uzinzi nje ya kanisa. Hii ikampiga usoni sana mama mchungaji. Hey, na ukitazama ni kweli. Akasema lakini tunapaswa kupendana wote, mpaka akawakumbusha Yesu alivyokuwa Msamaria kwa wadhambi na nini. Biblia akasema hata Mtume Paulo alisema kwamba kama kula kwako nyama kungemfanya jirani atende dhambi, basi mara moja ataacha kula nyama moja kwa moja. Genge. Bado ikawa ni kivumbi. Yale maneno yote Dima alikuwa anasikia na yalimuumiza kishenzi. Baada ya siku chache, Jumapili ikafika. Watu wako kanisani na nini, nyimbo za kusifu zilikuwa ni nyingi mno. Watu wamechanganyikiwa na ibada hapo, utawaambia nini? Mchungaji akaanza kuhubiri, watu wanaingia tu kanisani, wengine wamechelewa, lakini mahubiri yanagongwa tu. Akaingia Sister Moni na kikundi chake chote wakaketi. Hey, Enita na Kele boyfriend wake sasa pia walikuwepo. Ila ngoja, last time tulisikia Enita anasema kuwa wameachana, lakini hapa tunaona wamepeana kabisa mikono. Kesi yao tuiweke kwenye mabano, tutaielezea hapo baadaye, tutaielewa tu. Watu wakaendelea kuzungumza na kupiga umbea kwa ile issue iliyotokea kwenye party mara ya mwisho. Muda si mrefu Matthew akaingia genge, akaketi kile kile kitu alichokuwa amekaa Moni pamoja na kikundi chake. Mama we, walikuwa wanakatana macho tu kwa mbali, wanataka hata sijui kurukiana. Harrison naye alikuwepo, akawa anamtafuta mke wake tu, anageuza shingo, alikomi mzee, lakini hakumuona. Mchungaji alihubiri sana na nini, ghafla Dima akaingia. Kuna mdada akalopoka, Dima! He, kanisa zima likageuka mazee. Kuna shoga mmoja wa Moni akataka kusimama aende kukiwasha kule. Moni akamzuia na akamwambia aketi.
Kanisa zima macho kwake mzee. Mpaka mchungaji akapata kigugumizi, lakini akavunga tu. Hello church, wote tuseme I have fallen. Watu kimya. Wote tuseme I have fallen. Watu wanapenda umbea kuliko hata neno la Mungu. Mchungaji akaendelea tu kusisitiza tu kuwa I have fallen, I have fallen. Watu wachache walikuwa wanazungumza sana. Baada ya ibada kuisha, ghafla kofi ni kivumbi tu ndani ya kanisa. Yule shoga mmoja wa Moni alikinukisha kishenzi. Agnes akaendelea kumtetea akasema kwamba msimpige, huyu ni mjamzito, tafadhali mwacheni. Dima ni mjamzito. Hawakuelewana mzee. Wakamuuliza babake ni nani sasa aseme. Agnes akasema hiyo haikuhusu. Wakamlazimisha pale kusema huku anapigwa makofi na mateke. Wakaendelea kutupa vijembe na nini, Moni akaondoka. Matthew akamfuata lakini akazuiliwa. Huku naye pasta akawa amefika eneo la tukio akawaka kishenzi, watu wanafanya upuuzi. Kama hawataki kusali basi mnaweza kuondoka tu hapa. Watu ndio oh, basi tena ikabidi wasepe tu. Haya bana. Tangu movie imeanza hatujawahi kusikia kuhusu swala la mtoto kati ya Dima pamoja na Harrison. Hafu sasa tunaambiwa eti ana mimba na hii ni baada tu ya kulala na mchizi. Sasa tulia tu, hii movie bado sana. Ndio kwanza inaanza. Baadaye walirejea nyumbani na ikabidi wakae tu ili wazungumze naye. Ikabidi wamfariji kikubwa tu na nini, lakini mama watu wanapitia mengi sana eh. Na huku Matthew ikabidi aite wajumba zake, akawaeleza mchongo mzima uliotokea. Ila jambo kubwa kwake alikuwa anahitaji tu msaada kuhusu hiyo issue. Wakasema sawa, siku zote hakuna mwanaume aliye juu ya makosa. Kwa kuwa umemaliza uhusiano wako, tutaenda kuzungumza na mke wako na tunakuahidi utaanza kuishi kwako tena kama mume halali. Wakakubaliana kuwa wataenda leo jioni, leo leo. Akauliza, na mimi naweza kuja? Uje wapi mzee? Unataka uongeze matatizo mengine eh? We baki tu, sisi tutalishughulikia hilo, kila kitu kitakaa sawa. Wakamhakikishia kwamba mambo yatakuwa sawa tu, kisha akaondoka. Mjomba mmoja akageuka, sisi tunaenda, lakini usimpe mimba mtu mwingine, sawa eh? He, ila wajomba wa Arusha, mchizi akabaki ni mkavu tu, wakaondoka zao. Huku nyumbani sasa, Sister Moni alikuwa anampa maagizo Enita. Baada ya maagizo akamuuliza kwamba ehe, vipi kuhusu wewe na Caleb mnaendeleaje? Akauliza kwa nini unataka kufahamu hili? Moni akasema nahisi nyie mtakuwa vizuri kwa sasa labda. Hata hivyo kusema kwa nini hata mliachana. Akamwomba aje tu azungumze naye, wakaketi. Akamwomba azungumze nini chanzo cha wao kuachana. Enita hakutaka kuongea chochote. Unapaswa kuniambia kwa nini mmeachana sasa, si useme. Kwa nini wewe na Matthew mlioana? Gege. Lakini Enita akasema kuna vitu vingi anapitia, kwa hiyo hatopenda kuzungumzia hili swala. Kisha akaomba kuondoka. Nilifunga ndoa kwa sababu, Enita akaketi tena. Kwa sababu ilikuwa ni muda, namaanisha nafikiri ulikuwa ni muda sahihi kwangu. Umri ulikuwa sahihi pia. Hata shughuli zetu zilikuwa ziko vizuri kwa wakati huo. Kila kitu kilikuwa sahihi mahali pake. Nikawa nahisi kabisa huu ndio muda sasa eh. Kwa hiyo nikafunga ndoa kwa sababu hakumaliza. Enita akauliza, nitajuaje sasa kama nahitaji kuingia kwenye ndoa au sihitaji kuingia kwenye ndoa? Akasema Enita, mambo yanachanganya, siwezi kukuambia jibu lolote. Nitasema hivyo hivyo siku zote na sijui wewe utafahamu vipi. Enita akashukuru, akawa ameelewa lakini hajaelewa tu. Sister Moni akaondoka. Yaani hapa ndio kabisa anamchanganya jenzi wa watu maskini. Hivi ndoa kweli atatoboa kwake? Baadaye kidogo wale wajomba wakafika bana. Mwenye kofia nyekundu anaitwa Uncle Godfrey na asiye na kofia anaitwa Uncle Cletus. Wakakaribishwa vizuri tu wakaketi. Godfrey akasema tunaomba rafiki zako uambie wapishe kidogo, tuna mazungumzo ya ndani sana. Kweli bana, wale wapambe wakaondolewa pale na nini, hawakuwa na noma, wakasepa. Cletus akasema sidhani kama huwa unawaeleza jirani zako kama nyumba yako itazungukwa na panya wengi ndani. Moni hakuelewa. Tulia hapo, unawajua wajomba wa Arusha wewe utaelewa tu. Tunafahamu kilichotokea kwako. Hata wenzako tuliona wakizungumza zungumza ovyo. Ina maana umeshatangaza umma mzima. Yaani dunia nzima inajua hilo. Lakini bado kuna mpambe mmoja akawa anachungulia, anakula chabo tu, kila kitu anasikiliza. Na huku bado Moni akawa haelewi chochote. Akauliza Matthew ndo ameagiza? Wakasema ndio, Matthew ametuagiza hivyo na ametueleza matatizo yenu yote na tukamweleza kuwa tutakuja tupate suluhisho hapa kwako mke wake. Ah, mmepata suluhisho eh? Haya sawa, nawasikiliza. Wajomba wakajitetea pale na nini, mara wao kwenye ndoa ndani ya miaka 30 na nini. Kwa hiyo wakaendelea kumshawishi Moni kwa muda mrefu, lakini Moni anatikisa kichwa tu. Wakamwomba kesho aite watu wake pia ili wazungumze. Akasema hilo tu, mnataka watu wangu niwaite, haina shida, nitafanya hivyo. Mpaka rafiki yake akawa anashangaa, huyu mwanamke vipi? Kwa hiyo wakaelewana kesho mapema sana asubuhi, wakasepa. Kesho bwana ikafika, walikuja pamoja na Matthew mzee. Wazee kwanza pale wanalalamika kishenzi kwamba wamecheleweshwa, ni masaa mawili sasa wamekaa bila matumaini. Baadaye Sister Moni aliingia pia na mwanasheria. Wakauliza watu wako wako wapi sasa? Akasema huyu pekee ni mtu wangu tayari. Matthew akauliza una maana gani kwani? Akamwambia huyu ni mwanasheria wangu, ataniwakilisha na tutaanza harakati za talaka. Genge. Hili mvuruga sana ndugu Matthew, hakuelewa pale, alikuwa anaona rangi nyeusi nyeusi tu, hata wajomba hakuelewa. Huyu alikuwa anaongea vizuri jana tu na tukaelewana kwamba ataleta ndugu zake.
Lakini ilibidi wasimame na mchizi akaendelea kumbembeleza sana mke wake, lakini wapi. Mchizi akasema, lakini huwezi kunishtukiza kama hivi. Siwezi kukushtukiza? Siwezi kukushtukiza kivipi? Au kama wewe ulivyofanya hivi kuwaleta wajomba zako hapa bila mimi kufahamu na wamekuja nyumbani kwangu. Lakini sio kama hivyo. Mwanasheria akasema, hupaswi kuwa mkali kwa mteja wako. Unasema mteja wako, lakini huu ni mke wangu mimi. Mmoja akasema, msahau kuhusu hilo bana, sio kwa sasa hivi. Mjomba mmoja akapaniki kule akasema, nilifahamu tu. Kwanza hukupaswa kumuoa huyu mwanamke, mwanamke mshenzi tu. Moni akamwambia kwamba bora mngeongeaga tu ili mapema, mngeniokoaga miaka 10 ndani ya ndoa iliyokuwa mibaya sana kwangu. He, bado ikawa ni kivumbi mzee. Mjomba mmoja akasema, unajua tumekuwa wapole sana na wastaarabu toka tufike hapa. Hatujafika hapa ili tudhalilike. Akawaambia kuwa mngelifikiria hilo mapema kabla mpo wenu hajaleta hapa mdhalilike. Mwanasheria akasema makelele ni kawaida sana kwenye kupeana talaka, lakini bora mtulie tufanye jambo jema. Matthew akasema hawezi kutoa talaka leo mzee, na akakataa kabisa, hataki kufanya huo upuuzi, hana huo muda. Mwanasheria akaona hii ngoma bado ngumu, akasema kuwa nadhani mambo bado hajakaa sawa kwa hiyo labda tukutane tena. Moni akasema ni lazima ili tulimalize leo, lakini mwanasheria akasema Akasimama akaondoka. Wajomba nao hao wakajichenga. Mchizi naye huyo akajichenga. He bwana, hii ngoma bado ngumu. Kwenye comment section hapo kwanza tuambie hii movie bado unaionaje mpaka sasa hivi? Hemu acha comment yako hapo ya upendo. Huku kwenye nyumba ya mchungaji sasa, Agnes alikuja kumuona Dima. Akamuuliza, una uhakika kipimo cha ujauzito kilikuwa sahihi? Dima akasema ndiyo, nilipima zaidi ya mara moja. Agnes akachoka. He, akasema kama ni mimba ya Harrison hiyo itakuwa ni nzuri, lakini kama si yake pia itakuwa ni shida zaidi. Sasa tangu waingie kwenye ndoa hawajawahi kupata mtoto. Kwa nini baada ya kulala tu na Matthew ndo aanze kusikia hizi habari za ujauzito? Huu ujauzito utakuwa ni wa mchizi Harrison kweli? Hata wewe unaona hii issue ilivyokuwa tata eh? Agnes akataka kuongea kitu, akala jicho kwanza, akapata uhakika vipi kuhusu kuuchomoa huo ujauzito. Pale pale mke wa pasta akafika, wakavunga kwanza. Dima akapewa taarifa kwamba anaitwa na pasta huko kanisani, kwa hiyo inabidi aondoke. Akauliza kuna usalama, akasema hakuna shida, pasta anakuita wewe nenda, kuna mazungumzo wewe na yeye. Kwa hiyo ikabidi aondoke tu. He, hilo huyu Agnes huyu. Haya bana, kila mwanamke huwa na rafiki yake mshenzi mshenzi tu kama Agnes eh. Kama unaye, hebu muandike jina hapo tuone jina lake. Leo hapa nyumbani tunaona kama kuna maandalizi ya party hivi. Walikuwa wanafanya party ya baby shower fulani hivi amazing. Sister Moni ameamua ajifanyie tu baby shower peke yake. Maisha ndo haya bana eh. Acha wa enjoy. Huyu mzee ni babake na Dima. Dima alikuja mpaka kwa mzee wake. Mzee alipomwona tu akashangaa. Kwanza akamtazama, akauliza unafuata nini hapa nyumbani kwangu? Nilikwambiaje wewe kuja hapa kwenye nyumba yangu? Mzee akawa ni mtata kishenzi. Akasema nimekisikia kila kitu ulichokifanya we malaya. Genge. Akamtukana kishenzi kwamba yeye ni malaya, ni mwanamke asiyejiheshimu. Nashukuru Mungu hata mama yako hayupo tu. Ulichofanya kingeweza kumuua hata kwa mapresha na moyo. He, pale pale mchizi Harrison akafika. Lakini umekuja kufanya nini hapa tena? Mzee akashangaa. Hebu tazama anavyoongea na mume wake. Akamzingua mchizi pia na yeye akamlaumu tu, cheki anavyodhalilishwa na yeye anakubali tu. Mzee akasema kuwa sio tu ulijaribu kulala na mume wa mtu, lakini mpaka ukaamua kubeba ujauzito wake. Dima analia tu, labda sio ujauzito wake. Mzee anaelewa sasa ni matusi tu. Nani anayefahamu kuwa huyo baba mtoto ni nani? Huenda hata ikawa ni ujauzito wa vijana wa mitaani huko wanaouza sijui nini nini. Mpaka Harrison akaona sasa maneno yamezidi kwa mke wake. Sasa picha linaloendelea kuonekana hapa ni kwamba Dima ameonekana ni kama malaya sasa. Maamuzi unayoyafanya kwa hasira huenda akaenda kubeba picha nzima ya maisha yako na mienendo. Mzee akajichenga. Dima bado alikuwa na hasira sana, naye akasepa. Huku kwenye party sasa michezo ikawa inaendelea, story na nini, vibe tu, vinywaji, watu wamekunywa kishenzi. Kuna mchezo wakawa na ucheza hapa, Moni akaongoza, akaonyesha mara ya kwanza, akarudia mara ya pili. Mwenzake akashindwa kuotea, akasema diapers, akawa amekosea. Moni akarudia tena, anamuonesha tu ili apatie. Akasema pacifier, akawa amekosea tena. Moni akachoka. He, lakini ikabidi arudie tena. Akamuonesha huku na huku, vomit, akasema hapana, akarudia tena pacifier, umeshaisema hiyo pacifier, nimefanya hivi na hivi, kwa nini uelewi wewe? Moni akawa amekasirika. Wakamwambia upaswe kuzungumza bana, huku anamcheka kishenzi wenzake wale sasa ambao wanacheza nao. Akarudia tena tena kwa umakini zaidi, mwenzake akazingua tena, lakini kwa nini hutaki kuelewa wewe, shida ni nini? Akasema sitaki nifanye na wewe tena. Akamwita Enita, wenzake wakawa wanamcheka tu. Sister Moni akawa amepaniki, akasema najaribu tu kila mara lakini unaniharibia. Anaongea kwa hasira nyingi, akawa amepaniki kishenzi, akaenda kuketi. Sebule nzima kukawa kwa moto mzee, watu wote kimya, hasira nyingi, akawa anashindwa hata kuzungumza, ni kigugumizi tu. Zile hasira zikamfanya ajione ni mwenye kupoteza kila kitu kwenye maisha yake. Uchungu ukawa ni mwingi. Hata kwenye Michezo ya furaha pia nako kuna kukosea, kukamfanya akumbuke hata maumivu ya ndoa yake. Wakampoza sana pale baada ya kulia mno. Nadhani tunamuelewa Sister Moni, eh? Anachoka pia kwa vitu anavyovipitia. Huku upande wa pili tunamwona Agnes pamoja na Dima. Walikuwa hapa wanazungumza, hapa ni kanisani. Agnes akawa anazungumza naye kuhusu kutoa ule ujauzito. Hey, Dima akauliza sio mapema kweli? Akasema hapana, daktari ndio ana muda sasa, eh? Kama unao pesa tunaweza tukaongozana tuende sasa hivi tukaichomoe. Dima akawa haelewi, afanye kweli au aache tu? Kwani hutaki kwenda? Akasema nafikiria tu hapa, ngoja kwanza. Lakini ulisema umefikiria tayari. Naelewa, lakini sikufikiria kama ningelazimika kufanya vitu kama hivi. Agnes akasema vipi kuhusu watu wote ambao wameshawahi kutoa hiyo mimba na hawajatokewa na kitu chochote? Akamtoa tu hofu kwamba pale wako pamoja, chochote ambacho kitamtokea yuko na yeye. Kisha Agnes akatoka kutafuta usafiri. Dima naye akatoka. Wakafika mpaka hospitali sasa. Muda kidogo Dima akaitwa. Genge, lakini akawa amezubaa tu, hakuna anachokifanya pale. Agnes akamshtua, lakini wapi? Akasema siwezi kufanya vitu kama hivi. Dima, lakini tumeshafika mpaka hapa, tuondoke, unaweza kufanya. Akamshawishi sana, lakini akili yake bado ikagoma. Akasimama akajichenga. Umeionaje hii kazi? Hasa hii episode ya 4. Tukutane episode ya mwisho ambayo itakuwa ni episode ya 5 ya mwisho. Nitajitahidi ifike kesho asubuhi ili tuimalize hii series afu tuanze kushusha zile kazi fulufulu, eh? Nawapenda nyote, bye.